Tumefika wakati mwingine ambao tunaenda kukata keki, keki ambayo iko imepikwa ikapikika. Tunashukuru Mungu, so far the Lord is good. Amen. Majina yangu naitwa Bishop Terry Matthews. Yesu ni Bwana. Namshukuru bari huu. Na niko na mwenzangu hapo ambao tunasaidiana na yeye, ambao ni mhuduma wetu katika ushirika wetu hapa Gospel Revival Center Kangemi. Nataka pia yeye ajiseme, maana wawili hawezi enda pamoja kabla hawajasikizana. Ndio tuende pamoja. Karibu sana.
Thank you, ma'am. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmejaribu sana, lakini kama tunasifu Bwana, tunajua ni Bwana Yesu Kristo, tumsifu kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watoto mtakula keki, mmefanya vizuri sana. Na kila mmoja wetu tumefanya vizuri because tunajua tunasifu Bwana Yesu. Mimi naitwa Mrs. Wachira, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashukuru sana kwa hii nafasi na niko hapa tu kusimama nyuma ya mama akitukatisha keki na tutaendelea pamoja. Asanteni.
Amen. So tumefika kipindi kingine cha kukata keki na tunaenda kwa haraka kwa sababu hatutaki kuweka hawa wana harusi, tunataka waende honeymoon. Kwa hivyo hatutaki kuwaweka. Najua saa hii hata hakuna kitu wanasikia. Hey, wanauliza hawa sasa wanatuweka namna gani? Watuachilie tu eh? Na sisi hatutawaweka, si ndio? Kwa hivyo ningewaomba kwa heshima Bi na Bwana Chesang maweze kusimama, waweze kuja mahali hapa. Wimbo moja ya mapenzi hivi, unajua tuko katika hali ya mapenzi mapenzi eh? Mapenzi iko juu juu juu. Haya, DJ. Bad. Haya. Naomba tu mrudi pale, mkuje mkifurahia. Leo ni siku yenu, ni siku ambayo Bwana ameitimiza. Sio bad sana. Hiyo sio ya mapenzi bwana. Hiyo ni ya kigosho. Tunaenda rwimbo rwa wendo, you know, mapenzi mapenzi hivi bwana. Sio mwanamberi. Hiyo sweet sweet, yeah, you know. Sweet sweet, eh? Ndimwitaga my dear, you know. Nĩ ihĩndĩ rĩa ihĩndĩ rĩakwa.
Yeah.
Ya Kizungu, ya Kiswahili.
Tano.
Yes.
Sigunde. Yeah.
Ndio hiyo. Tufurahie pamoja nao. Hata kama huelewi tu furahia.
DJ. Wow. Najua tulikuwa tunasikia tu sweet sweet. You are my number one. You are my sauce. You are my sweet melon. Eh? Wow. Si harusi ni tamu. Eh? Ni wewe. Wow. Hey. Mungu ni mwema. Tunashukuru Mungu. Siku ameifikisha, imekuwa tamu, imekuwa ya kulembeka. God is good. Amen. Sasa tunataka tuingie kukata keki. Wow, na hiyo keki ni tamu. Wow, mnaona hiyo keki? Wow. Najua tu mnamwaga mate, lakini subiri tu. Tutakula tu saa hii saa hii. Mrs. Deacon ni mkarimu na ndio ametupikia chakula cha kwanza siku ya leo. Siku yao ya kwanza. Kata. Hatujaanza kukata bwana. Pole pole. Tutakata tu saa hii. Ni mkarimu na ndio ametupikia chakula kitamu, chakula kingi, siku yake ya kwanza ya kufanya maagano na Bwana. Wow. Na mmesikia vile mmeambiwa, just do what he tells you to do. Kila Mungu amewaambia mfanye, mfanye hicho. Na kwa sababu sasa mmefanya maagano yenu mapya, imagine mambo yote imechange. Vile ulikuwa unapendwa sasa itabadilika. Kama huko unaitwa sweetie, sasa utakuwa ukiitwa. Sasa kama utakuwa unaitwa be, utakuwa ukiitwa be. Wow. And God bless you kwa sababu ya kuona ya kwamba hamkupitia ile njia ya sawa, mkaona sasa mfanye sawa sawa, ndio Mungu aendelee kuwabariki. Na tunashukuru Mungu, miaka 18 pamoja sio rahisi, inachukua Mungu na Mungu amewasaidia. Na sasa vile mmefanya maagano na Bwana, itakuwa zaidi. Only don't break the covenant. It is very serious. Maagano ni ya maana sana na inafaa kuchukuliwa kwa uzito, maana unapovunja maagano mambo haitakuwa mzuri. So mshike hiyo maagano, vows ambao mmesema mbele ya Mungu na sisi, mtimize na Bwana atawabariki. Mkifanya vile Bwana amesema mfanye katika ndoa, ukae sehemu yako, diko na kae sehemu yake, mambo yote itakuwa sawa sawa. Amen. Ukuwe mke mwema wa kunyenyekea na kutii, uwe bwana mwema wa kupenda na kuprovide na kuprotect, mambo itaenda sawa sawa. Amen. Na kama hii keki vile imepikwa na vitu mingi sana, na hakuna kitu hata moja ina complain. Tunaona tu keki, lakini ndio ikue hivi, imechanganywa na vitu mingi sana, na kila kitu ikakubali kukaa pamoja, ndio hiyo keki itokee hivyo imetokea. Kwa hivyo ni maombi yangu, ni maombi yetu ya kwamba mtakaa hivyo, hakuna kitu wala mtu kitawatenganisha. Amen. Kama vile maandiko inasema. So sitaki kuongea sana, nataka tuchukue hiyo kisu kama ishara ya umoja. Mama, unajua sasa umekuwa ukienda jikoni, lakini kutoka leo hata kupika itakuwa tofauti. Kutoka leo mambo yote itakuwa tofauti, maana sasa this is a new beginning. It is a new beginning with God. You have been with God, but now it is in another level. Kwa maana mumekuja katika madhabahu ya Bwana na Bwana amekusudia kutenda mema. So naomba mshikanie hiyo kisu na deacon, mkate hiyo keki kama ishara ya vile mtakaa pamoja. Yes, mlikuwa pamoja Lakini sasa mtashikamana zaidi. Mtashikamana zaidi ya vile ilikuwa hapo mbeleni. Yeah. Hebu songeni hapo katikati. Na akikata unamshika na hiyo mkono ingine hivyo. Yeah. Hallelujah. Ha, unaona hiyo kapo eh? Hawa wamebarikiwa na watabarikiwa. Tukate hiyo keki kama ishara ya umoja. Vile mtakuwa mkifanya kazi pamoja, mnaomba pamoja, mnasoma neno pamoja, mnafanya biashara pamoja. Haleluya. Mnalea watoto pamoja, mnawafundisha pamoja, mnakuja kanisa pamoja. Haleluya. Na Bwana atawabariki. Keki ni tamu kabisa hii. Na tutaikula. Haleluya. Anaendelea kukata. Take your time. Mama ako kitchen anajiandaa kukata kitunguu, kukata nyanya, kukata mboga. Mpatie time aandalie mume wake chakula, aandalie familia yake chakula. Chakula hicho ndio kiweze kutokea vizuri. Ana take her time. Hallelujah. Sasa mama, ujue sasa kitchen ya mama, tayarishe hicho chakula. Bwana Yesu asifiwe. Wamebarikiwa na Mungu na Bwana ataendelea kuwabariki, maana Mungu anapenda mahali kuna umoja, mahali watu wanaomba pamoja. A family that plays together sticks together, stays together. Kwa hivyo mjifundishe kufanya kila kitu pamoja, ndio Mungu aweze kubariki ndoa yenu, mpate kibali cha Bwana, mpate neema katika jina la Yesu. Sasa mam, kipika chakula, mzee ama mume wako hapewi tu na sahani ene sahani. Unajua tuko na tabia ingine ya kwamba zile sahani nzuri ni za wageni, na sisi tunakulia sahani. Kuna sahani haziguzangwi, hizo ni za wageni. Wageni sio wa maana kutuliko. Kwa hivyo unaandaa sahani ya mume wako, hakulii sahani ene. Sasa ukishachakua chakula, kabla upeleke mezani, unaangalia iko chakula vile kinakaa. Kwanza unakiombea kabla upeleke meza. Unaangalia chumvi. Nataka uangalie hicho chakula vile kiko, kama kiko na chumvi. Unaangalilia tu jikoni ukipika. Si unajua vile tunapika alafu unachukua kasupu na mwiko. Unafanya hivi, unafanya eh? Si ndio tunafanyanga wa mama? Unaweka kasupu hapa kwa mkono hivi, unaramba hivi, unaangalia chumvi. Angalia kama chumvi iko sawa. Hapo tu umeshika. Chumvi iko sawa?
Iko sawa.
Iko sawa. Sasa unachukua chakula unapeleka mezani. Ukifika mezani unaambia mume wako na watoto wako, wacheni tuombe. Nyumba ni ya mama. Mama ni aje deacon? Nyumba ni ya mama. Sasa mama ndio anajua hali ya nyumba na ndio anaweka hewa ya nyumba ikuwe sawa. Kwa hivyo ukifika pale mezani unaambia mume wako na watoto, tushukuruni Mungu kwa sababu ya chakula. Alafu unaombea chakula kabla mkule.
Hallelujah. Father, we give you glory this afternoon. We thank you even for the gift of life. We thank you even for the food that you've given unto us. We bless it as we partake of it. In Jesus' name I pray. Amen.
Amen.
Haleluya. Mke mwema anajenga nyumba yake, mpumbavu anabomoa. Na kulingana na yale mawaidha umepewa kupitia kwa neno la Mungu, ukuwe huyo mke mwema, jenga hii nyumba yako isimame, isimame na isimame. Amen. Kwa maana ni Bwana ameanza, na kile ameanza anahakikisha amekamilisha. Kwa hivyo ukishaombea chakula, sasa unapatia baba. Utampatia kama amekaa ama amesimama? At least unampembelea. Unajua amechoka, ametoka kazi, ametoka mijengo, amechoka, amesumbuliwa huko na mpembeleze tu kidogo. Wow, wow, wow. Oh. Utakuwa ukimwambia aje maneno matamu? Oh, amechoka hata anasinzia. Oh, ah, oh. Ah, tushangilie huyu mama. Ni mama wa nguvu, mama ambaye amejaa hekima na busara ya Mungu. Wow. Na isiwe tu ni leo. Akiingia kwa nyumba unampembeleza. Sweetie, kula. You know you are my number one. Ah, ni wewe tu. Hallelujah. Akisema hata unamuongezea ingine, unamwambia oh, kula tu ingine. Muongezea kule, akule tu ashibe ndio kesho aweze kwenda kibarua. Ah, sasa amepata, unaona hata amepata nguvu ya kusimama. Tushangilie Bwana Yesu. Haleluya. Ya, sasa kwa sababu na wewe ndiko unapenda mke wako. Kuna wakati saa zingine anakuwa mdhaifu, najua mama tuko na mambo mingi. Saa zingine unakuja mambo mambo. Na wewe pia unaingia kitchen maana unampenda. Unamwambia my sweetie, my number one, leo tulia, nitaingia kitchen. Maana uliumbwa kwanza, unajua mambo yote, unajua kupika. So na yeye amechoka, hata yeye unajua ametoka job. Amekimbizwa huko nyumbani na Israel. Amekimbizwa huko, amepigiwa makelele, amechoka. Ah. Siweka kawimbo, si kawimbo. DJ, weka kanga wimbo ya mapenzi hapo jameni. Hallelujah. Ndiko na anajiandaa vizuri.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu,
Maandiko inasema amepata mke, amepata kitu bora, amepata kitu chema na anapata kibali kutoka kwa Mungu.
kwetu ni kitu, kwetu ni nyinyi ndugu, leo na kesho.
Hallelujah. Utakuwa ukiimbiwa hivyo hata kama huna appetite, appetite inapanda, inakuwa juu.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Wewe
Leo ni furaha, shangwe na furaha. Harusi maua, tabasamu, suti na shela.
utakuwa ukiimbiwa hivyo mama, hata kama umechoka, uchovu inaisha.
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Hey, haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Oh.
Na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi.
Wow.
Fiti fiti baby, haikuwa rahisi tufike leo hii.
Kula, kula my sweetie. Oh. Kula ushibe mama.
Na hapa tulipo ndio siku yetu muhimu ya harusi.
Wow. Mungu awabariki sana. Haleluya. Wako na kinywaji, unajua chakula saa zingine unakula inaingia mahali pale ambapo hapastahili, na ninaona mama ameandaa kinywaji. Na wale wako hapa, tafadhali usiende ukisema tunakunywa pombe. Hii sio pombe, ni juice. Sawa sawa? Ni juice. Na nimeona our deacon, reader of readers amesoma kwanza. Namwangalia naona amesoma kwanza ajue kama kweli, na amehakikisha. Ukiona Deacon Kioko akifungua hiyo, amehakikisha ni juice. Kwa hivyo tafadhali si pombe. Siende ukisema he, hiyo kanisa wanakunywa pombe. Hapana, ni juice ya kuteremsha chakula. Amen. Huyo ndio baba yao wa kiroho.
Ambaye amewasimamia siku ya leo, ambaye amewapatia mawaidha na ataendelea kuwapatia mawaidha. Yeye amekaa kwa ndoa. Nani wanasema shindwe? Si washindwe, hapana. Amen. Haya mama, weka kwa grass ndio mume wako ateremshe chakula vizuri, teremke vizuri na mambo ikuwe sawa sawa. Amen. Haya. Wapitishanisha hivi mikono. Wimbo kama hiyo bwana. Na mnashika, unajua mnaogopana nini?
Tumeuona mkono wake Bwana. Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Ni kweli wewe muweza.
Wacha afanye mazoezi.
Vitu vikawa, neno tulatosha. Ukisema umetenda. Uliwavusha
Mpatie tu vile utampatia.
watumishi wako
Unampatia na yeye anakupatia.
wote waombayo.
Haya, kunywa. Haya.
Ikiwa umependezwa.
Ndio.
Uamualo kulipinga, hakika
Wow. Chakula imeteremka vizuri. Wow. God bless you so much.
Na vilivyomo makuu.
Haya, Deacon, maliza tu. Amen. God bless you. Amen. Wow. Mke mwema anaweza patikana na nani? Maana thamani yake ni ya bei. Sasa naomba wapatie wazazi wao ambao wamewasimamia, ambao ni Mr. and Mrs. Deacon Kioko, na ninaomba wasimamizi wao wakuje hapa ndio waweze kusaidia kupatia watu wengine. Wanawaambia asante. Deacon, wacha kukimbilia kutorokea keki. Umefanya kazi sana ya kuombea hawa wapendwa. Wow, tuwashangilie kwa makofi. Asante sana kwa kusimama nasi. Mungu awabariki tunapoendelea katika hii safari ya kwenda mbinguni na safari ya ndoa.
Nataka nipate wimbo wa kukaribisha askofu pamoja na pastors kuleta zawadi.
Alafu kwaya, angalia vile wamama wa kanisa hili wanacheza. Wapi vigelegele ya mama? Kwaya, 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 kwaya. Wapi vigelegele ya mama? Kwaya sasa, kwaya sasa, kwaya sasa. Wazee, wazee. Asante sana, asante sana. Pamoja na pasta wao. Hao ni wazee wa kanisa pamoja na mchungaji wao. Wanazunguka, wanazunguka. Wapi shangwe na vigelegele, vigelegele? Yes, DJ, DJ, tafadhali DJ. DJ, shikilia. Shikilia hapo DJ. Yes.
Sababu amenituma nikueleze siri ya maisha. Kuikalania na Yesu ni kuanzia na kusongea Ngai nĩ ndawa kumasya stress na mowau.
Hiyo ni kwaya ya kanisa hili, wamekuja mwenzao.
Kukaa kwa Yesu ndo siri, kumchezea Mungu ni dawa, kuponya magonjwa na mawazo.
Yes.
Kumtumikia Mungu si hasara, ni akiba ya uzima wa milele.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuseme Bwana asifiwe mzuri, ndio wale hata wale wameenda tuweze kuwa pia tuko na wao. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Charles Gathu Kahotho, mimi ni mzee wa kanisa katika hii kanisa ya Gospel Revival Center. Nataka kusema ya kweli tumekuwa na wakati mzuri. Nashukuru Bwana sababu ametuonekania, ameonekania Bwana na Bichesang na familia yake. Kweli ni kumaliza tunamaliza, na sitakuwa naongea kwa urefu, nitaongea kwa ufupi sababu already tumeona vile Mungu ametutendea mema. Kwa hivyo kama vile nimesema hapo mbeleni, shukrani zetu ni kwa Bwana Mungu wetu. Ametuwezesha, kumekuwa na shughuli mingi hii wakati wote kutoka hii mambo yote yaanze kupangwa, na kusema ukweli katika kila hali tumeona Bwana akitenda.
Tumeona neema yake ikiwa pamoja nasi zote, ikianzia na Bwana Chesang na mke wake na familia yote. Pia mkiona vile tu kumekuwa hapa, ni kusema kweli tumemuona Bwana. Kanisa imekuwa ya ajabu, imeshikilia katika hii mambo yote. Asante kwa Pastor, Bishop na pastors wote wa kanisa hii, pia viongozi wote. Tunashukuru wale wengine wa kanisa zingine zote ambao wameshikiliana nasi. Tunajua hili jambo halingefaulu kama zote hatungeshikana mkono na kuomba pamoja. Kwa hivyo in general nataka kusema ya kwamba kweli on behalf of Bwana Stephen Chesang Simatwa, mke wake Mama Chebet, napenda kumuita hivyo, na wale wote wamekuwa kwa komiti hiyo ya kupanga hii mambo, tunaona kweli Mungu alikuwa nasi. Nataka kuwashukuru wote. Kila mtu asikie shukurani imetolewa kwake, sio kwa wale tu wanasikia saa hii, lakini hata kwa wale wengine wote ambao wameenda, sababu tunajua yaenda ikawa kuna wengine walikuwa hapa na sababu ya masaa kulingana na pahali walikuwa naenda wakaenda. Kwa hivyo wote wale wako wale hawako, tunatoa shukurani ya ajabu kwa wao. Bwana Mungu awe nanyi wote, wale wametajwa, wale hawajatajwa. Wapendwa, hapa mumekuwa ajabu, tumefurahia nanyi vile mumefanya. Kwa hivyo Bwana awabariki wote na muende vyema na tuendelee kushirikiana. Na wacha nikimaliza niseme hivi, niulize, nani aliombea hili jambo na nani hakuombea? Zote Bwana anatupenda. Lakini nataka kusema nini wakati nauliza hizo swali? Nataka kusema ya kwamba tuzoee kuombeana. Kuombeana. Ukisikia Roho wa Mungu anakuelekeza kuomba sababu ya jambo fulani ama sababu ya mtu fulani, muombee. Sababu tumejua kwamba kuna baraka zingine tunakosa sababu ya kujipenda sana. Mara mingi tunajiombea tu, tunajiombea tu. Ni vyema kukumbuka kuombea wengine. Kwa hivyo, kwa njia fupi, sina mingi ya kusema isipokuwa kusema kweli nyote mbarikiwe, na mkienda nyumbani, wale wataenda mbali, wazazi wetu tunajua mumetoka mbali, na wengine ambao mmekuja na wao, muende salama, na kila mtu pahali popote anaenda afikishe salamu za zetu zote. Bwana awabariki zote wapendwa. Tunawapenda. Amen.
Nataka tuweke makofi yetu pamoja tunapoleta Bishop. Piga makofi na vigelegele.
Naomba tusimame tuweze kumalizia kwa neno la maombi tunapoenda nyumbani. Wakuje hapa? Haya, tukuje hapa baadhi yetu ambayo imetubariki sana. Pastor anasema mkuje hapa. Tutamalizia tukidance kidogo watu wakienda. Amen. Haya, naomba tutulie tuombe. Wale wako nje tunaomba. Ni heri mwisho wa jambo. Naamini tumetulia. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na kubariki jina lako jioni ya leo. Ni asante kwa siku njema na ya ajabu ya baraka ambayo umetupatia. Tunakushukuru tangia hili jambo lilipoanza kupangwa Bwana mpaka siku ya leo, hakika umekuwa mwema.
Umekuwa Ebeneza, umetusaidia, umetuwezesha hapa tumefika. Wewe ni Mungu. Tunasema ukapokee sifa, ukapokee utukufu, kwa maana ni wewe umetenda haya. Tunakushukuru Baba kwa sababu ya Deacon and Mrs. Bwana kwa siku ya leo Bwana, ambao wamefanya upya maagano yao ya ndoa. Tunaomba Bwana Yesu, kama vile tumewaombea, kama vile wamesikia neno Bwana Yesu, ya kwamba milango itaanza kufunguka, ile ilikuwa imefungika itaanza kufunguka kwa sababu ya haya maagano. Wasaidie, wabariki hata wanapoendelea na kusherehekea ushindi wa Bwana katika maisha yao. Tunawaombea ushindi wako na neema na baraka. Asante kwa kila mmoja wetu, asante kwa wachungaji wetu, asante kwa kila mtu ambaye amehusika kwa njia moja ama nyingine. Bwana, tunasema ni asante, asante, asante kwa kila jambo. Tumekuwa na mwisho wa ajabu. Pokea sifa Bwana, kwa maana wewe ni mwema. Bwana, wakati umefika ili tuweze kurudi manyumbani. Kuna wale wanasafiri karibu na mbali, tunajikabidhi mikononi mwako Bwana. Wewe ambaye ulituleta salama, tunakuaminia Bwana atakurudi, ya kwamba tutarudi salama na tufike salama kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba ufadhili wa safari. Tunakataa na kukemea kazi yote ya shetani. Mipango inaweza kuwa imepangwa katika njia zile tutapitia, tumezipangua katika jina la Yesu, na tunasema hakuna silaha itafaulu katika maisha yetu, kwa njia zetu, kwa familia zetu, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu ya ufadhili wa safari kwa kila mmoja wetu. Pokea sifa na utukufu, wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu Baba kwa yote umetenda. Tunasema ni asante, asante, asante. Na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tumeomba tukiamini. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Shalom, shalom. Mbarikiwe, mbarikiwe.